Naam, sasa kocha mpya wa Simba ameanza rasmi kazi yake, na kubwa zaidi anataka kuhakikisha kabla ya dirisha dogo kufungwa anafanya maboresho kwenye kikosi kwa baadhi ya maeneo. Ikumbukwe kwamba Simba ndio klabu pekee ambayo ilikuwa ikitajwa sana kuhusishwa na kuitaka saini ya mchezaji Adebayor. Baadaye mambo hayakwenda vizuri. Ujio wa Robertinho katika klabu ya Simba, inatajwa kocha huyo amekazia swala la kumtaka Adebayor, na za ndani unaambiwa mambo yapo hatua za mwisho, muda wowote Adebayor anatua kwa wekundu wa Msimbazi. Kocha huyo Robertinho ambaye ni raia wa Brazili atasaidiana na makocha wa sasa Juma Mgunda na Suleimani Matola. Robertinho anatajwa kuwa ndiye mwarobaini wa klabu ya Yanga. Alishaifunga klabu ya Yanga akiwa na Vipers kutoka huko nchini Uganda. Je, sasa ametua kwa wekundu wa Msimbazi, atawaweza Yanga ama zitakuwa ni janja janja tu na wekundu wa Msimbazi wataendelea kuugulia maumivu kama ambayo wamekuwa wakiugulia miaka 4 sasa mfululizo? Huo ndo ukweli. Sasa hivi mnyama kumfunga mtani wake imekuwa ni jambo zito kweli kweli, lakini mtani Yanga yeye imekuwa ni jambo la kawaida kumfunga, na ikitokea bahati mbaya kwa upande wake basi ni sare. Sasa unaambiwa mwarobaini wa hayo yote ni Robertinho, kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye ni raia wa Brazili, na tuliona alipokuwa akikinoa kikosi cha Vipers ambako ndiko mchezaji Manzoki alikuwa akikipigia kabla ya kwenda Uchinani. Dondosha maoni yako kwenye comment section.